Hivi tuanzie hapo, tuende kwa moja kule tuweke mambo sawa. Tumeleta gari hii watangulize, bado sisi tunapitia Kizimkazi. Wazi. Asante sana.
Mtu kazunguka nyuma, yuko nyuma huko na Tushie jiko.
Hili banda jiko. Hapa wanauzaje?
Mkuu tulichukua bila kusema nenda ulize. Kwa pwani ili rahisi sana. Kwa eneo la pwani kwa mle huko viwanja. Hii wala tunyamaze kimya wala tusiseme. Kwa sababu tukiongeza hapa eneo itakuwa kidogo kidogo tutakuwa
Haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri kidogo. Sawa, hilo tunalichukua tutaifanyia kazi. Sawa, nimetaka kuona eneo lako kwa sababu taarifa ile eneo ninalo. Maana nikataka unifanye nini?
Uliona?
Unitembeze angalau
Ulijua.
nilijue.
Kwa maeneo ya huku ndio.
Hizi petroli hilo nalo tena tuliangalie.
Hiyo sawa.
Kama wanaweza kutunza wenyewe kwa usalama fine, na kama tunahisi kwamba wakiishiwa huenda wakachukue watumie, hilo pia tutaliangalia.
Hakuna shida mkuu.
Kwa sababu tumeona kwamba utunzaji wa petroli kwenye maeneo ya binadamu nao pia una mashaka yake. Kwa sababu kama ni hivyo tunaamua tu wenyewe tuweke vifaa vya kuzimia moto kwa tahadhari. Kuna vifaa vya kuzimia moto hapa?
Hamna mkuu. Hamna.
Kama tutaamua
Lakini kwanza ile tumesha sasa hivi tumeshatayarisha kule nyuma tulipopita kwenye choo pale kwenye banda tulianzeka banda tumesema itakuwa ni store ya kwa ajili ya kuweka mafuta mbali na
ndio nasema kwa sasa hivi pako tayari kuwekwa mafuta.
sasa
Maana sema sasa panatakiwa paezeke.
sasa
Sasa mkija kule mje nayo makadirio ya kuenzeka pale ili na mlango wake uliokuwa madhubuti, na ni eneo ambayo maana mkiweka huko maana kwamba watu wenu wa zamu watakuwa wanalivishana. Hii mnasema iko sawa, lakini hamwezi kwenda mbali.
hiyo iko sawa
Ndio maana yake.
kwa ndani, kwa sababu hapa kuna coast area na kuna kwenda kule bahari kuu.
Ni sahihi. Sawa sawa.
Sasa bahari kuu kwa hii ni tatizo, lakini kwa humu kwenye ili diko ili unaliona ili si unaona hata viboti boti viko vingi humu.
Ndio sawa sawa.
Humu hakuna shida kwa sababu
Sawa sawa. Je, majukumu yetu sisi yanaishia wapi?
Yes, na hiyo ndo nilikuwa nataka nizungumza. Hizo shida zote tunazozipata zinakuwa zinatokezea bahati nzuri huku huku ndani, kwa sababu kule ukivuka ule mwamba tena kule unakuja
Ukivuka hii kisiwa hichi.
kuna ili rasi ili hapa ile, sio hiyo, sio kisiwa hiyo afande, ni rasi tu ile.
Ndio. Rasi hiyo
Rasi ile ni chamvi
chambi,
Ni chambi.
chamvi.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo ukipindukia kule ndo shida, lakini humu shida zote zinakuwa zinatokezea huku ndani. Kwa hiyo kwa hii fiber yetu inakuwa ina afford kwa sababu wako kwenye shelter.
kwa sababu hata wao kwenda kule kuvua bahari kuu kule alokuwa mwepesi chombo kidogo endi.
Aha.
Mnayo nyinyi hapa.
Inakuwa iko chini ya ulinzi mpaka kesi yao zitapomaliza tena ndo tunakuwa go ahead, wapeni watapewa.
Kwa hiyo hii ina muda gani tokea kamata?
Hii katika
Miezi miwili eh? Bado mapema. Sawa, asante.
Miezi
Eh? Miezi miwili. Hivi karibuni.
Hii itakuwa ndo tunasikiliza. Ilikuwa ikifanya abiria kutoka Dar es Salaam kuleta huku.
Shughuli zetu. Sio swala kuichukua katika kununua au katika kufanyia mpango wenu.
Ah, okay. Yes. Shughuli zetu.
Kama hizi ambazo zinakuwa na usalama zaidi.
Sahihi.
Unahisi kwamba hii ni salama. Sisi tumeona hii sawa.
Sana
Na hizi zinapatikana au hizi zinapatikana
Shida yake hii idadi yake ndogo.
Hoteli yashindwa kufika hapo, tutamuondoa wewe
Ndio pale. Ipo mnayo
Hoteli. Hoteli iko mbali gani hapa?
Yaani
Kwa hiyo wale wageni wao wanashuka hapo na kuja bichi. Hii yani hii ya kwa hiyo
au ndo
hii kikubwa muweze kutoa amri. Makamanda lazima mtoe amri. Hawezi kuwa unampa mtu amri yako akualie vipi macho macho unamwangalia.
Ndio.
Hii ni jeshi. Hakuna mwanajeshi, hakuna askari asipokea amri. Si ndio?
Yes, sasa.
Lazima mtoe amri zenu bwana. Mtu akuelewi, mripoti. Uone kesho hatua gani. Hatubembelezani. Tunataka magendo yakome. Na tumeshaanza. Ni moja jukumu letu mama. Kuzuia nini? Ni jukumu mama la hichi kikosi. Kwa sababu sisi ndio tulokabidhiwa bahari. Si ndio?
Ndio sawa.
Ikifika sikukuu imeisha hapa, Idi ya mwisho ya 4 ile, hakuna chochote huku. Tuacheni sisi majukumu yetu.
Sisi
Hii awamu ya 8.
Sisi tunachotaka kuona kwamba fanya alafu ni format
Unasikia?
afande tutafanya nani?
Hii awamu ya nini? Ya 8.
Ndio afande,
Nimesema sio foma tu, hata wewe utakwenda kufanya ile kazi utazawadiwa. Wewe unazungumzia foma. Foma kitu gani bwana?
ndio afande,
Foma achana naye. Foma yeye atapata chake na wewe unakwenda kufanya ile kazi utapata chako.
ndio
Kuonekana kwamba tunaheshimu hiyo kazi yako unaifanya.
ndio
Si umeelewa vizuri?
ndio afande, nitachapa kazi afande,
Ndio hivyo, watu wafanye kazi. Fanya kazi. Nataka nipate ripoti ya huku, kuna moto unawaka huku.
ndio afande,
Nataka nikuletee mashine za kudetect bombing fish. Wale masamaki ambao wanapigwa na mabomu. Uvuvi ule huku uko mwingi sana.
na kule Marumbi kule.
Na huku na Marumbi kule.
Na kule Marumbi kule ndo wanaongoza, au sio? Ndo wanaongoza kule.
Kwa fupi, kamandi ya kusini kidogo ndio inakuwa na shida kwenye mabomu, kwa sababu hapa karibu na Dar es Salaam shida yenyewe.
Sana, sio? Okay.
Wale samaki wakubwa tunakwenda sehemu, weka pembeni, weka pembeni. Na Mheshimiwa Rais nimeshamwambia jana. Na sasa hivi kwenye somo. Jana mkiongozi nimemwambia Mheshimiwa, mpaka sasa hivi tunajiandaa kununua mashine kwa ajili ya kudetect wale samaki wote waliopigwa na mabomu, lengo la kuimarisha au kusupport serikali katika uchumi wa bluu. Hatuwezi kuacha samaki, maana anapiga samaki anaua na vimelea vyote, mayai nini yote anaua.
Kuharibu mazingira.
Unajua mazingira. Unaona kwamba hapo hatuendi mbele tena. Samaki wana wapiga mabomu kila wanapokwenda huko mbele wanaua kila kitu. Mwisho wake samaki atakuwa hamna huko. Tunarifaa marehemu Mheshimiwa Rais Magufuli alipozuia kwenye Lake Victoria kule. Samaki walikuwa ukiangalia hivi unaona samaki hivi. Kila mtu anawaogopa. Akavua samaki mwenye ukubwa huu.
Watu wanaogopa nyavu zile hizi za kubana hamna. Samaki walijazana sana kwenye ile ziwa.
Lakini ile ndikuwepo na mimi.
Ulikuwepo eh? Sawa sawa. Kwa hiyo nikasema sisi tusianze huku, lakini tutakuwa na kifaa cha kuangalia samaki wapigwa na mabomu, lakini nataka watu wakamatwe. Watu kwa nini? Mainfoma watashiba, waambie watashiba. Na wewe mwenyewe unafanya kazi utazawadiwa. Unataka nini tena? Fanyeni kazi. Hii wote yenu iko salama?
Asante, nataka nikuombe na jingine kidogo.
Twende huko.
Kuongezeka inawezekana na vile vile kufanya repair inawezekana. Kuna mafundi wetu wa kufanya kazi.
Na hiyo ile labda wewe sipo.
Eh?
Naweza kuja kufanyia huko au inaweza chini.
Hapa. Umeme upo eh?
Hapa.
Umeme upo.
Umeme upo eh?
Aha.
Kwa hiyo shida yako hapa unataka ifanyie marekebisho.
Marekebisho hapo
Benchi lake limekatika.
Na benchi limekatika lile pale juu.
Hivyo.
Ile pale.
Benchi kama hiyo.
Kibanda kama hivi.
Biashara. Alafu mfanye nani? Mfanye bustani ndogo ndogo. Kwa mfano kama hivi mnapokuwa mna bustani zenu, tuseme kama mchicha, ushaona, bilinganya, bamia, ushaona nyanya chungu, tungule.
Kule.
Kwa maana kwamba hapa si tunawaletea pesa za kwa ajili ya matumizi yenu hapa. Tutakuwa na utaratibu huo. Wewe unahudumia watu wangapi watu wa zamu hapa?
yani sasa hivi
51.
Eh?
51.
Watu wanalala zamu.
Kwa siku yani.
Eh? 20. 20 wanalala zamu. Kwa hiyo kama watu 20 wanalala zamu, ina maana kwamba unapiga watu 20 kwa mchicha, jumla ni kilo 2 au kilo 3. Pamoja na ina maana kwamba zile kilo 3 zinavunwa, zinachukuliwa kwenye shamba. Kila kilo pengine shilingi 1500. Kwa hiyo ni 4500.
Chukua niliomba tenki kwa mheshimiwa mwakilishi wa bunge la jimbo hili pale kwa bahati nzuri alinipa tenki ile pale, lakini kwa bahati mbaya sana mpaka sasa hivi mnara nimejaribu kutafuta taasisi nje ya KMKM inijengee mnara, nilipeleka proposal kwa kamanda wangu hapa, lakini mpaka muda huu sijapata mnara. Lengo langu ni kile tenki
Mnara kwa ajili ya nini?
Kuweka tenki ile ili kupata flow ya
Kubwa maji ya
Kutumia kupandisha maji. Tumia huu. Sio nusu inchi. Eh? Huu mkubwa sana. Huu ni mkubwa sana.
mnene sasa mwembamba kidogo kati zaidi.
Kwa hiyo inaonekana kwamba maji unaona? Kwa hiyo inaonekana maji yana nguvu. Huu mpira ni mkubwa. Huu wa kuvutia, sio wa kupandisha hivi.
Basi tena mtoke alomtili wasipike.
Tena ingekuwa ni wajibu
Leo.
Katika kamandi ya Kusini ambayo imekusanya kambi tatu ikiwemo Unguja Ukuu ambayo ni makao makuu ya kamandi, Kizimkazi na Marumbi. Karibu sana afande. Lakini kabla ya hapo, naomba kibali chako ni ripoti kwa afande wangu mkuu wa kamandi aweze kuzungumza machache baadaye akukabidhi hapo. Karibu.
Katika kambi yetu ya Unguja Ukuu ambayo ni makao makuu ya kamandi. Afande mkuu wa KMKM, waliokuwepo mbele yako ni maafisa maensio na wapiganaji wako tayari kusikiliza yale ambayo umekuja nayo mkuu. Kwa hivyo karibu tena, karibu sana afande.
Naitwa Commodore Azana Hassan Msingiri, ndio kamanda mkuu wa kikosi Magendo. Kwa nimeona leo zamu yenu wana Kusini, nije niongee na nyinyi katika swala la kujitambulisha. Mimi nimezaliwa mwaka 1969. Nimejiunga na jeshi la wananchi mwaka 87 Disemba. Nimekuwa ofisa kwenye jeshi mwaka 91 mwezi wa 3. Nimezunguka sehemu mbalimbali katika muda wangu wa utumishi, nimeshika majukumu mbalimbali katika muda wangu wa utumishi mpaka mara ya mwisho mwaka 2020 mwezi wa 11 tarehe 26 28 kama sijakosea, ndio ilikuja maagizo ya kuripoti Ikulu ya Zanzibar kwa kupata uteuzi kuwa kama msaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ndio kamanda mkuu wa idara maalum ya SMZ. Niripoti tarehe za mwanzoni, tarehe 10 rasmi ndio nilianza kazi kama msaidizi wa Mheshimiwa Rais pale Ikulu. Nimefanya kazi kwa miezi karibu 4 na kidogo mpaka tarehe 26 tunapishwa. Tarehe 26 ndio nikapata kiapo rasmi na kukabidhiwa kikosi kikubwa katika vikosi vya SMZ kuwa ndio kamanda. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila analotolea Mwenyezi Mungu lina makusudio yake. Kwa hiyo na mimi nikasema alhamdulillah, hii ndio riziki yangu, kama viongozi wangu wameniamini na mimi hapana budi nichukue hatua za kujiaminisha, nifanye kazi zangu kwa umakini na uadilifu mkubwa, kuhakikisha yule aliyeniteua aone kwamba hajakosea. Wazi. Kwa sababu hiyo nimepita karibu kamandi zote. Sasa hivi namalizia kamandi ya Kusini. If possible kesho tutakuwa na kikao cha makamanda katika kujadili mambo mbalimbali. Ikiwezekana kesho kutwa, basi Mwenyezi Mungu akitaka haina uzima, tusafiri kuelekea kisiwa cha pili. Katika mwendelezo wangu wa kujitambulisha, katika mwendelezo wangu wa kufahamu maeneo ambayo nayafanyia kazi, area of responsibility. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuseme inshallah. Kwenye utambulisho inatosha. Ninachokiomba kwenu wana Kusini, jambo la kwanza ninaomba mnipokee. Naomba nini? Naomba ushirikiano wenu.
Naomba mahusiano mazuri na Komodoo Msingiri, ndio mkubwa wetu kwenye kikosi mama cha KMKM. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu, naomba mnipokee kwa mikono miwili, tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane, tushauriane, tusaidiane, kwa sababu wanasema Waislamu wote ni nini? Ni ndugu. Kwa hiyo sisi sote hapa ni ndugu, hapana budi kuonesha mapenzi ya dhati. Heshima ndiyo itajenga mshikamano wetu, kupendana ndio kutajenga mshikamano wetu, kushirikiana ndio kutajenga mshikamano wetu. Kwa hiyo nahitaji sana ushirikiano wenu kwa 100%. Nahitaji sana ushirikiano wenu kwa 100%, kwa sababu mkifanya hivyo mtanijengea mazingira rahisi ya kufanya kazi zangu, mtanijengea mazingira mazuri sana ya kutekeleza majukumu yangu bila kupata shida, kwa sababu napata ushirikiano. Penye ushirikiano pana utii, pana uadilifu ndani yake, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tumefahamiana? Tumefahamiana? Mashirikiano yatapatikana? Mashirikiano yatapatikana kutoka kwenu? Tupige makofi. Maana yake tunasherehekea ushindi. Tunasherehekea nini? Tena ushindi wa kishindo. Wazi? Nawashukuru sana. Napenda kuzungumzia masuala mazima ya kuondoa makundi. Ya kuondoa nini? Kwenye uongozi wangu mimi Komodoo Msingiri sihitaji makundi. Makundi ni ubaguzi. Makundi ni usaliti wa kiapo chako. Makundi kuwagawanya watu, kwa maana unawagawanya watu haijulikani kwa maana gani, kwa sababu katika mila na desturi za kiongozi haipo. Katika viongozi wetu waliopita walizungumza kwamba ukianza kubagua, wewe unatokea huku, wewe unatokea huku, wewe unatokea huku, basi ujue utashindwa kuongoza watu wako. Mi uongozi wangu ni uongozi shirikishi. Uongozi? Shirikishi. Nasema uongozi shirikishi kwa sababu nimeyavunja makundi yote. Kwa sababu gani? Ndio maana nasema uongozi shirikishi, kwamba makundi yote nimeyavunja. Makundi yamefanya nini? Sihitaji makundi. Makundi yote nimeyarusha baharini huko, yapotelee baharini huko, yasije kwenye makambi yetu, yasije kwenye nafsi zetu, hatuyataki. Hilo nataka lieleweke. Makamanda, nimevunja makundi yote. Viongozi wa kati, nimevunja makundi yote. Meza kuu, nimevunja makundi yote. Hatutaki kusikia swala la ubaguzi. Hatutaki kusikia swala la ubaguzi. Ukiwa na ubaguzi hutotenda haki. Kwa maana kama kuna kitu utaanza kuangalia wale waliokuwa karibu na nani? Na wewe. Bana jamani, njoni, fulani tumemsahau, fulani tumemsahau. Hiyo nimeikandamiza.
Hiyo haina nafasi kwenye uongozi wangu. Watu wote ni wa Komodoo Msingiri. Sihitaji makomodoo wadogo wadogo. Komodoo ni huyu basi aliyeteuliwa na nani? Huyo ndio komodoo wetu. Kwa hiyo hilo nataka mlizingatie. Na makamanda tumeshakaa, tumeshaona jinsi ya kuratibu kwenye masuala mengi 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 ambayo mimi naona kwa wakati wangu niyafanyie mabadiliko. Pale alipoishia mwenzangu na mimi nitaendelea mbele. Makundi nimeyavunja. Posho, maposho yenu najua maposho yamewaumiza sana. Najua maposho yamewaumiza sana. Kuna wengine mna mikopo hapa, mnaishi kwenye mazingira magumu, lakini swala hili mumwachie Komodoo analishughulikia. Tuseme inshallah. Kwa hali hiyo, jana nilikutana mheshimiwa. Jana nimekutana na Mheshimiwa Rais, alituita makamanda sote watano wa idara maalum. Tukaenda ofisini kwake, katika vitu ambavyo tumezungumza, ametutaka tukae na watu wetu, tukisha tumpelekee. Tumemwambia mheshimiwa, tunakosa amani, tunashindwa kuangalia watu wetu, kuna vitu havijakaa sawa, morali unashuka. Akasema kwa sababu sisi ni watu wake, akasema nimesikia, kaeni muone, mje kunishauri. Kwa hiyo tulichokifanya, kwa sababu sote sasa hivi ni kipindi cha makabidhiano,
Tunaweza kufuta. Unaona upo.
walio wengi bado hakuna hata mmoja aliyevuka kwenda kisiwa cha pili.
Tunaweza
Sote tunamalizia kwanza sehemu yenye vikosi vingi, tukimaliza hapa tena twende Pemba, tumalize, turudi, tukamilishe masuala ya kiofisi, tukutane makamanda kwanza, tukiwa na watawala wetu na maafisa utumishi na watu wa fedha na watu wa mafunzo. Tukae pamoja, tujipange, tuone. Manake imeonekana haya maposho yana shida. Tunataka kurudisha nidhamu. Lazima CPO anajua kwamba mimi PO naweza kumnunulia soda. Uongo tu si?
ndivyo inavyotakiwa mkuu.
Lakini sasa leading seaman anakwambia afande CPO karibu karibu ule chips hapa. Sasa huyu hizi confidence kazipata wapi huyu? Lazima ujiulize, huyu leading seaman anaamua mimi ninywe soda hapa nini, mpeni chakula nitalipa. Nguvu hizi kazipata wapi? Kwa hiyo kuanzia sasa payslip zenu mtazipata. Kwa sababu payslip mlikuwa hamzioni, ndio maana hamuyajui haya. Payslip kwenda kuchukulia ofisi ya pay, inachukua ofisi ya Wizara ya Fedha, inabandikwa juu kwa juu usione, yamekwisha. Tutaandaa utaratibu mzuri, payslip zenu zitakuwa zinakuja uzione, ili ukiamua kufanya chochote ujue unafanya nini kwenye payslip yako.
Kwa hiyo maposho yenu tunayafanyia kazi. Naomba mnipe muda. Kikao changu na kamanda mkuu idara maalum SMZ kitazaa matunda hicho kijacho. Mikopo mabenki. Mikopo imefunguliwa. Kupandishiwa oye! Ndio. Utaratibu ndio huo. Habari ndio hiyo. Ukitaka kupandishia ruksa. Leo asubuhi nilizungumza na baadhi ya mameneja wa mabenki. Edisi wangu atazungumza. Wamejibu nini?
Ni kweli kabisa, amesema wako tayari kushughulikia.
Tumeelewana? Alichosema kwamba wakubwa wenu wenyewe walikuwa hawataki kuja kusaini. Sisema vizuri bwana. Amesema yule mama pale kwamba kila mikataba iko hapa lakini wakubwa wenu hawataki kuja kusaini. Niko kwenye saumu. Meneja benki amezungumza hivyo. Nikamwambia basi hilo swala nitalishughulikia. Vijana wangu nataka wachague uende kwenye benki gani. Kwa hiyo mikopo nimeruhusu na ni marufuku kudhaminiwa na masheha. Huo udhamini huo ni wa utoaji siri za kazi zangu. Haiwezekani askari wangu akadhaminiwe na raia kule mitaani. Wewe ni askari, serikali inakutambua, hili ni jeshi. Haiwezekani mwanajeshi udhaminiwe na raia. Sisi makamanda tuna kazi gani?